Karibu sana KingoFarm. Kama ni mara ya kwanza kuona hii video, basi unaweza ukasubscribe hapo, na kama huwa unapita hapa YouTube, basi wewe ni moja ya familia ya KingoFarm, kwa sababu tunajivunia uwepo wenu, namna ambavyo mnaangalia video zetu na namna ambavyo mnatumia tiba zetu mnapata matokeo, basi sisi ndio furaha yetu na tunapata moyo wa kuendelea kutoa masomo zaidi. Sasa sisi tumekuwa na mfululizo wa video hapa ambazo tunatengeneza kuhusiana na tiba za asili. Tunapendelea sana kutumia tiba za asili kwa sababu ni tiba ambazo hazikuchukui gharama kubwa, alafu pia zimekuwa na matokeo makubwa. Naweza nikasema zina matokeo makubwa kuliko dawa za viwandani. Nadhani wale ambao wametumia tiba za asili hili jambo wanalijua. Sasa leo hii kwenye hii video ninataka nikuelekeze namna ambavyo unaweza ukatumia huu mmea. Huu mmea unaitwa mdaa na mara nyingi sana huwa unapatikana maeneo ya mapolini. Sidhani kama huu mmea unaweza ukaupanda, lakini kwa ninavyojua mimi mdaa ni mmea ambao unapatikana polini na hasa huwa wanasema kwamba unatumika kama mswaki. Waga wanakata hichi kijiti, wakikata kijiti kama hivi basi wanatengenezea mswaki. Unaweza ukaona matumizi hayo, lakini pia nakumbuka pia uwaga wanatumia huu mmea kwa ajili ya kubadilisha rangi ya ulimi. Watu wanapenda sana kutumia huu mmea kwa ajili ya kubadilisha rangi ya ulimi, na ni mchungu huu mmea, ni mchungu kama utatumia kubadilisha rangi. Vile unavyokuwa unaulamba uwaga unakuwaga na uchungu fulani hivi. Sasa hapa tutajifunza kama tiba kwa ajili ya kuku wako, namna gani unaweza ukawatibia kuku wako. Hapa tutatumia haya majani, namna ambavyo unaweza ukatumia majani kuwatibia kuku wako. Lakini pia kabla sijaenda mbali, kwanza nipende kuwashukuru wale watu wote ambao wamejiunga na kundi la WhatsApp la KingoFarm, kwa sababu hawa watu jamani ndio watu ambao wanatupa nguvu zaidi ya kuja hapa YouTube. Vitu ambavyo tunafanya, vitu ambavyo tunawaelekeza, wanavifanyia kazi, wakivifanyia kazi tunaona nguvu ambayo matokeo mazuri ambayo wanayapata, na sisi tunapata moyo wa kuwa na wanafamilia wengi. Kwa hivyo na tunaendelea kusisitiza kama unahitaji kuwa mwanafamilia wa KingoFarm, tukuunge kwenye kundi letu la WhatsApp. Ni shilingi 5,000, gharama ni shilingi 5,000 kwa sababu ya kuendesha hili kundi na mambo mengine. Kwa hiyo ukichangia shilingi 5,000 tutakuunga kwenye kundi letu la WhatsApp. Hili kundi tunaelekeza vitu vingi sana, haturudii vitu ambavyo tunavielekeza hapa YouTube. Kule tunaelekeza vitu vipya kabisa ambavyo hatuvielekezi hapa YouTube kuhusiana na ufugaji. Tumebadilisha wafugaji wengi sana kupitia kundi letu la WhatsApp. Ni kitu ambacho sisi binafsi tunajivunia pale ambapo tunaona mwanafamilia anasema kwamba zamani nilikuwa napata hasara, lakini tokea nijiunge na nyinyi hapa WhatsApp sipati tena hasara ya kwenye ufugaji wa kuku. Pia huwa tunatoa ushauri, ni vitu vingi vipo sana. Tunashauri jiunge na hili kundi letu ili uweze kupata hivi vitu. Lakini pia tuna hichi kitabu cha safari ya ufugaji. Hiki kitabu pia na chenyewe kina vitu vingi sana. Kwa mfano kuna kanuni ya kuchanganya chakula, jinsi ambavyo unaweza ukawachanganyia kuku wako chakula. Lakini pia kwenye hichi kitabu utapata kuna namna ambavyo unaweza ukalea vifaranga wawe wa kienyeji wawe wa kisasa, namna ambavyo unaweza ukatotoresha mayai ya kienyeji ukapata vifaranga wengi. Pia kuna tiba umndani, namna ambavyo unaweza ukawatibu kuku wako. Watu wengi sana wanapata changamoto kubwa sana kwenye kutibia kuku wao na wanatumia gharama nyingi sana kwenye kutibia kuku wao. Ukiwa na hichi kitabu basi utaepukana sana na hayo mambo. Lakini yote ukiwa na hiki kitabu cha safari ya ufugaji ambacho kinauzwa shilingi 10,000, halafu pia ukawa kwenye kundi la shilingi 5,000, yani ukitoa 15,000 ukapata hivi vitu vyote viwili kwa pamoja, basi itakuwa ni jambo zuri sana. Sasa tunaweza tukaendelea na tiba yetu ya mdaa, namna ambavyo unaweza ukatumia mdaa kwa ajili ya kuwatibia kuku wako. Mara nyingi Tunatumia haya majani. Sasa haya majani kuna namna mbili. Unaweza ukatumia yakiwa mabichi kama hivi, kwa maana kwamba utayatwanga kwenye kinu au utabrendi, vyovyote vile, ili mradi tu upate juisi yake. Ili mradi upate juisi yake. Kwa hiyo kwa mfano unaweza ukachuma tawi moja, unaweza ukachuma tawi moja, matawi yake ni madogo madogo kama hivyo, ukatoa majani yake, ukayatwanga, ukayatengeneza, ukayaweka kwenye maji Unaweza ukachanganya, au unaweza ukachukua haya majani ukayaanika kwenye kivuli.
Lita 10.
Tiba yoyote ile, kama unataka utumie majani makavu, ni vizuri ukayaanika kwenye kivuli, usianike kwenye jua. Yaanike kwenye kivuli taratibu, yatanyauka, baadaye yatakuja yatakauka, kisha utatengeneza kama poda. Na hii inasaidia sana, utaweza ukae na hii tiba kwa muda mrefu sana. Yaani unaweza kukaa na hii tiba kwa muda mrefu, hata kama unataka kusafirisha. Najua kuna maeneo mengine, maeneo ya mijini kupata baadhi ya mimea ni vigumu kwa sababu mjini hakuna mapoli. Kwa hiyo labda kijijini una ndugu zako, unaweza ukawaagiza wakutengenezee kitu kama hiki, wataanika kwenye kivuli, wakianika kwenye kivuli kisha wanakuagizia na wewe unaitumia. Kwa hiyo kama inawezekana ukafanya hivyo ni vizuri, ukakausha kama unataka utumie muda mrefu au unataka usafirishe. Lakini kama unatumia papo kwa hapo, unaweza ukachukua haya majani mabichi ukayatwanga ukapata juisi yake. Juisi yake unayaweka kwenye maji lita 10. Lakini kama umekausha, umepata poda ya kukaushwa kama hiyo ambayo unaiona hapo. Kwa mfano hii ni poda ya mdaa ambayo imekaushwa. Utakachokifanya wewe utachukua vijiko vitatu. Vijiko vitatu utaweka kwenye maji lita 10, utachanganya na maji lita 10. Kwa hiyo utatumia hivyo. Sasa inatibu nini? Hii kwanza kabisa ni tiba ya minyoo. Inatibu vizuri kabisa minyoo. Kama kuku wako wana minyoo, basi ndani ya muda mfupi sana minyoo itatoka. Kuna tiba nyingi sana zinazotibu minyoo. Miongoni mwa hizo tiba pia ni nini? Ni mdaa. Kwa mfano kama umekosa, unajua, kwa mfano kama unatufuatilia unaweza ukajua kwamba tiba ambazo huwa tunataja zinatibu minyoo. Kwa hiyo unakuwa unaangalia ni kitu gani unaweza ukakipata kwa urahisi, ndio hicho utakitumia. Tuna video nyingi sana hapa tumeelezea zinatibu vitu gani. Kwa hiyo mdaa na wenyewe unatibu minyoo kwa kuku wako, lakini pia unatibu miharo. Miharo kama kuku wako wanahala, kwa mfano kuna miharo fulani hivi inakuaga kama vile imezidi maji sana, kuku wanakuwa wanachafuka eneo la nyuma, lakini pia wanasababisha banda linakuwa limelowana kabisa chini. Sasa ile miharo ukitumia mmea huu wa mdaa, haya majani yake kama ambavyo nimekuelekeza mwanzo, utapunguza hili tatizo kabisa. Utafanya kuku wako wanajisaidia kinyesi kikavu. Pia hapa kuna tiba nyingi ambazo tumezielezea kwenye hii YouTube yetu ambazo zinatibu mihalo. Kwa hiyo kama umesubscribe kwenye YouTube unafuatilia video zetu kila siku, utakuwa ni mtu ambaye sasa hivi tayari una option nyingi, unayo machaguzi mengi ya kuchagua dawa gani utumie kutokana na mazingira ambayo yapo. Ndio maana huwa tunafundisha dawa nyingi. Lengo la kufundisha tiba nyingi ni kwamba tunataka tukupe nafasi wewe mfuatiliaji wa KingoFarm uwe na machaguzi ya dawa kutokana na eneo ambalo upo. Dawa ipi unaweza ukaipata kiurahisi kabisa. Na mwisho kabisa tunawashukuru sana wanafamilia, wadau wa KingoFarm ambao mmesubscribe, ambao mnatufuatilia hapa KingoFarm. Jamani, nyinyi watu hatuna cha kuwalipa zaidi zaidi ya kuwaletea video nyingi ambazo zitawajenga, zitafanya mtoke kwenye kupata hasara na kuwatibia kuku hawaponi, watibie kuku wapone. Tunawashukuru sana na kwaherini.